Tulipoanzisha ziara kama hii ilikuwa ni ndogo kabisa, na watu waliomba mwanzo ziara hii ifanywe ni watu wa Arua. Walipokosa mazishi wakaenda Makani tafanya ziara ikabariki. Watu wa pili waliokuja ni watu wa Lamu, kisha watu wa Kipini. Sasa imeendelea, imekuwa ni ziara ya Afrika Mashariki kakule. Kila mmoja wa Afrika Mashariki aona ziara yake hii. Na katika ajabu, kila wakitiania wanapata. Haina haja kuambia nuilie, tutawaambia kila mmoja anuilie, sababu wengi wamepata tena ambayo kwamba walikuwa hawakuyatarajia kuwa watayapata. Na tukitaka leo tukaulize wainue mikono, tutaambia Kilamu kuinua mikono. Kama tulivyosema, kunyanyua Kimambasa ni kuchana, kunyanyua Kitanzania ni kuweka juu, Kiamu ni kuinua. Itakusanya lugha mbili hapo. Waliopata na waliofaidika kwa mengi ni wengi, na kuna wengine hawakuja kwa nyudhuru mbalimbali. Tuatilie nia inshallah taala. Tangu mwanzo wa ziara mpaka sasa tumewakosa wengi sana. Leo watakuja, uwanja huu hautoshi mpaka tuondoke sote, na wote walikishirikiana na sisi. Mwenyezi Mungu awarhamu, awaweke pema wazee wetu, ndugu zetu, watoto zetu, masahibu zetu, wapenzi wetu. Mwenyezi Mungu awaweke pema, na sisi Mungu atutengenezee mambo yetu. Kula alotuhusia kwa dua atie nia yake katika dua ya Said Jafar al-Barzanji al-Hasani al-Madani. Tutie nia zetu, Mungu atutimizie yote na kila mtu apate alilotaka. Ukihudhurisha nia utapata. Na likiendesha na wazee wangu walikuweko ambao kwamba walipenda mimi niendeshe mambo yote, Sharif Muhammad na Sharif Abdurrahman Ibn Said Abdullah Al-Beidh, wao walikuwa ni wazee wakinipa irshadi zao na mimi nikiongoza na nikisaidiana na baadhi ya ndugu zangu. Walipoondoka wakasimama ndugu zangu, tukasaidiana alhamdulillah mpaka sasa. Ndugu wengine wameondoka, sasa wameshika watoto na watoto wamekumbania kabisa. Mimi sijui hata huko ufanywa nini jikoni wala kumeagizia wapi, hata ukaniuliza masala ng'ombe atoka wapi. Kazi hii tumeachia watoto na sisi tusimama na wao kutimiza mahitajio ya watu wafurahike. Waombeeni sana watoto wetu, Mwenyezi Mungu awashikishe waweze kuendesha mambo.